Tako wa ngoma.
Ni kipindi cha mihemko kwa Grace Wanjiku aliyerudi nyumbani katika kijiji cha Maragina, kaunti ya Nyeri, baada ya takriban mwaka mmoja asijue habari zilizokuwa zikimsubiri.
Nikifika Nanyuki naona watu wakinitoroka, nawauliza ni nini, ananiambia tuliambiwa na rafiki yako ulikufa, uligongwa na lori.
Ni baada ya ugomvi na mumewe Peter Gathambo Ndumia anayefanya kazi Mandera mwezi wa Julai mwaka uliopita, ambapo Grace Wanjiku aliamua kuchukua hatua ya kutengana na mumewe.
Kwenda Nyeri nikafanya job, nikapata job. Sasa Januari nilikuwa nataka kukuja nyumbani. Sasa nikagonjeka, nikalala hospitali. Hata sikukuwa na simu na namba yoyote.
Kilichofuata ikawa ni kukosekana kwa mawasiliano kati ya Grace na familia yake kwa muda wa takriban miezi 11, na anajuta siku aliyoamua kurudi nyumbani. Na katika harakati za kutaka kujua ukweli wa mambo, Alice Mumbi, nyanyake Grace, alielekea kumwonyesha mjukuu wake kumbukumbu za mazishi na hata kaburi ambalo maiti yake inakisiwa kuzikwa mwezi wa Januari mwaka huu.
Ama sikuwa naona hiyo mambo kani ukweli. Saa ile niliona ile kitambo ya Mobres, sasa nikakubali.
Sasa ombi ambayo tunaomba serikali ni vile inaweza kutusaidia kuondoa huyu mwili, kwa sababu hata sisi sasa kukaa hapa na mwili si yetu, tunaona hiyo ni shida.
Yote tisa, huku jamii ikitaka suluhu kuhusiana na mwili uliozikwa, hawana budi ila tu kumshukuru Maulana na kusherekea kurudi nyumbani kwa mwana wao. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.
That parliament is under siege.
Iwapo ulidhani kwamba yamekwisha, basi ndio kivumbi tu kimeanza. Wabunge sasa wameapa kutumia mbinu zozote zile kuhakikisha kwamba wamepata wanachodai ni haki yao. Huku Rais Uhuru Kenyatta, tume ya SRC na hata tume ya kutekeleza katiba ikisimama kidete, wao tayari wameibuka na mpango kabambe kuhakikisha kwamba wao ndio wenye kuibuka washindi katika mgogoro ambao sasa hauna dalili zozote za kukwisha.
How can you even dare threaten parliament?
The percentage that the salaries of the members of parliament has been reduced by that 57%. Reduce the salary of the president, deputy president, the judges, members of parliament, all state officers throughout the country by 57%. And of course, that will save something sizable to do development.
Asilimia 57 ndio wanasisitiza kuwa ndio kiwango ambacho mishahara yao ilipunguzwa, lakini hawalengi tu mishahara ya rais na maafisa wengine. Mpango wao vilevile umemuingiza mwananchi wa kawaida hapa, wakidai kusononeshwa zaidi na hali ya maisha wanayoishi.
And we want to support the government of Uhuru to bring down the cost of living and bring down the wage bill.
The rate of VAT is too high. We can lower it. Parliament will do it. The income tax. Why should someone earning less than 50,000 pay tax?
Na hayaishi hapo, wamelenga makali yao kwa tume mbalimbali, haswa ile ya SRC na nyingine ya kutekeleza katiba.
The commissions, which think they are too independent, we will also reduce their budget by 57%. The same ratio. The salaries and everything else must be cut across horizontally and vertically.
If you reduce the salaries by 57% of the members of parliament's salaries, that's only 1.6 billion shillings you save. But if you reduce throughout the system, you will create more than 17 billion shillings. And that can do quite a number of roads in this country. That can build even factories for our youth to get jobs. That's what we want to do.
We are not opposing reducing salary rate. We want to do it and do it vehemently.
That is the SRC Act.
Yote haya wanapanga kutekeleza mara tu watakapopokea ripoti ya makadirio ya bajeti Jumanne wiki ijayo, kando na kubadilisha au kubuni sheria zozote zile zitakazohitajika kutekeleza maamuzi yao.
MPs can make any law, even the non-existent law. So why are you saying which law? Laws are made by members of parliament.
That's what is missing.
So even if the law does not exist, we create it. That is what we are saying. So MPs can make any law. If they can use any law.
We are mandated.
If that law is not there, we create it and it will be law.
We are the ones who created those commissions. We are the ones who created all those things. And we have been given by that sovereignty power. We must show who's in charge, especially the majority who are poor.
Kulingana na wabunge hawa, hatua ya kupunguza mishahara ya rais na maafisa wengine wa serikali kutaweka wazi masaibu wanayopitia, na tayari wameluvulia njuga swala hilo.
These are the people we are now going to target. If it is taxation, preempt what has been said.
Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.